Maina.
Endelea.
Alikuja kuita Carlos, ndugu yako anapigwa na KWS officers. Wakati nilisikia Johnny akisema hivyo, alitoka mbio wakienda. Juu mimi siwezi kimbia, mguu yangu moja ni mbaya, nilitafuta viatu nikavaa.
Na kabla uendelee, ulijuaje ni Johnny ndo alikuja kuita Carlos?
Nilimuona akiambia Carlos, ndugu yako anapigwa na KWS.
Ulimuona? Utaenda polepole mama, kwa sababu koti na nakili. Baada ya hapo, baada ya kumuona,
Walitoka na Carlos mbio wakienda.
endelea.
Mimi nikatafuta viatu nikawafuata nyumba.
Endelea baada ya kuwafuata nyuma.
Niliwafuata mpaka kwa fence ya game park. Wakati nilifika kwa fence,
Kabla uendelee, kutoka mahali ambapo unaishi mpaka fence ya Game Park ni umbali gani?
si mbali. Tunaishi ukitoka nje ya gate unaona fence ya game park ndio hii. Si mbali.
Okay, endelea.
Wakati nilifika kwa fence ya game park, niliona maofisa ya KWS officers wanne. Wawili wameshika Brian mguu wanamburuta chini na wawili wanatembea, na wengine walibaki kwa umbali. Wakati nilifika hapo nilijaribu kuwaita, juu Brian alikuwa analia sana. Nikawaita waache kumburuta chini, warudi tuongee. Hawakuniangalia, waliendelea kumburuta na mguu wakienda. Walimburuta na mguu, anadungwa na miba akilia, anagwaruswa na dhafai, wanamkanyaga na mguu awache kulia, wakamburuta mpaka kwenye gari iko. Wakati walifika kwa gari niliona walimbeba, wakamrusha ndani ya gari ya KWS.
Na ulijua aje ni maafisa wa KWS waliweza kumchukua? Uliweza kutambua kivipi ni maafisa wa KWS?
Niliwaona wamevaa uniform ya KWS officers.
Na mama, umeishi pale kwa muda gani?
Miaka 9.
Kwa hivyo unajua uniform ya KWS?
Ninajua.
Na ameendelea baada ya hapo, baada ya kuona wakimrusha ndani.
Baada ya kuona wakimrusha ndani ya gari, nilijua watampeleka police post ya Bondeni Police Station. Niliambia ndugu yake kaa, ikifika saa 6 Carlos, nikamtuma Bondeni Police Station aende aangalie kama amepelekwa huko.
Ndugu yake nani? Okay.
Wakati Carlos alienda Bondeni Police Station, alirudi akaniambia mam, hajapelekwa. Nikamwambia ngojea, maybe bado wanazunguka ndani ya game park. Kufika saa 8 tena nikamtoa, rudi Bondeni Police Station uende uangalie kama ameshaletwa Bondeni Police Station. Alirudi tena saa 8 hakumpata. Akarudi akaniambia mam, hajaletwa bado. Kufika saa 10 mi mwenyewe nilienda Bondeni Police Station kuangalia, sikumpata. Waliniambia watu wa samaki bado hawajaletwa. Nilichukua hii mguu yangu mbaya mpaka Central Police Station kuenda kuangalia, juu wakikosa kupeleka Bondeni wanapelekaga Central. Nikasema wacha niende Central niangalie maybe wamempeleka Central Police Station. Central Police Station waliniambia hakuna mtu wa samaki yeyote ameletwa hapa. Nikarudi Bondeni, sasa inaelekea 6, hakuna police station amepelekwa. Nikarudi Bondeni Police Station inaelekea 6, bado hatujampata kwenye hapo. Kurudi nilipata kuna watu wa samaki wameletwa, lakini Brayo hayuko katikati yao. Nikaanza kushikwa na uoga, kwani wamempeleka wapi?
Nikitoka Central niliambiwa kuna police post wa Flamingo, Flamingo police post. Tuende tuangalie huko, maybe wamempeleka huko. Sikuweza kuenda huko juu nimetembea, nimechoka na mguu yangu ni mbaya. Nilituma Carlos na bibi ya Brian Ivy Okello. Wakaenda Flamingo police post. Hawakumpata. Kufika saa 1 usiku, Ivy akaniambia, "Mom, wacha niende kwa ofisi yao ya Summit hapa, maybe bado wako huko." Nikamwambia endeni, mimi sasa nimechoka, wacha nirudi home. Mimi nikarudi nyumbani, hao wakaenda kwa ofisi. Wakaambiwa saa hii ni late, mrudi kesho Sunday tarehe 19 sasa.
Aliambiwa na nani?
Aliambiwa na ofisa mwenye alipata kwa gate ya Summit.
Okay.
Kufika hiyo Sunday tarehe 19, niliambia hivi, juu niliona hao wakipiga Brian sana, wacha mi niamukie medical. Maybe walienda wakamtupa medical. Niende niangalie kama walimpeleka huko. Wewe vile uliambiwa ni late, wewe amukia kwa ofisi ya Summit. Uende ulize maybe alilala huko. Nilienda medical kutafuta unknown mwenye alienda katupwa huko. Sikupata unknown person mwenye alipelekwa medical. Ivy akaenda kwa ofisi hiyo Sunday asubuhi. Ripoti yenye alirudi kuniambia, "Ma'am, mkubwa mwenye nimepata kwa ofisi amenijibu tungojee after 48 hours kama alitupwa kwa maji atafloat." Nilishikwa na uchungu, vijana wakaanza kubeba matawi. Tulibeba matawi mpaka Bondeni Police Station.
Kidogo. Yes. Endelea. Na ukisema ofisi ya Summit unamaanisha nini? Ndo mahakama iweze.
Ofisi ya KWS ya Summit.
Naam.
Wako na ofisi Summit hapa before uingie kwa ile gate ya ndani, na kuna ofisi ingine ya ndani.
Haya. Sawa, endelea kutoka pale ambapo uliachia.
Tulibeba matawi mpaka Bondeni Police Station, vijana na sisi kama familia ya Brian. Kufika Bondeni Police Station, OCS alituambia si yeye alichukua Brian, tuende kwa KWS. Vijana wote wali turn wakaenda mpaka kwa ofisi ya Summit ya KWS. Tulijaribu kukaa Bondeni tuandikiwe OB. Tuliambiwa tuwezi andikiwa OB saa hiyo, na Brian hajapotea, alichukuliwa na officers ya KWS. After hapo sisi na mimi na Ivy tulisema wacha tufuate vijana wenye wameteremuka na matawi Game Park. Wakati tulifika huko, OCPD, OCS wa Bondeni tuliambiwa wako huko ndani ya ofisi ya KWS officers ndani. Juu wakati vijana waliteremuka au pia walitoka wakateremuka ndani wajue ni nini inaendelea.
Hiyo ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa asubuhi saa 4 Sunday tarehe 19.
Siku gani? Naam. Endelea.
Tukateremuka, tulikatazwa kuingia ndani, tukawekwa ndani nje ya gate, tukaambiwa tuwezi ingia ndani. Tulikaa hapo, tukapiga simu ndani kwa OCS, OCPD akatuma gari, tukakuja tukachukuliwa. Mimi na bibi ya Brian Ivy na Carlos ndugu ya Brian. Wakati tuliingia huko ndani kwa ofisi yao ya ndani, tulipata Mr. Oyugi, OCPD na OCS wa Bondeni. Mimi wakati nilifika hapo, kitu Oyugi aliniambia na mdomo yake, Oyugi ni mkubwa wa Game Park.
Oyugi ni nani? Naam, endelea.
Mam, tupe vijana maskari wa bondeni watoe maskari na mimi nitoe maskari wangu wa KWS waende watafute kwa kichaka. Ukweli tulitoa vijana. Maskari wa bondeni pia walitoa maskari. KWS pia walitoa maskari wao. Au vijana wakaingia kwa kichaka kutafuta Brian kwa kichaka. Wakati waliingia huko walipimiwa pahali pa kutafuta. Mtafute mfike hapa na msipite pande hii. Walitafuta kufika saa 11 akaambiwa time imeisha watoke ndani ya game park. Walitoka ndani ya game park wakarudi wakatuambia hatujapata kitu na tulipimiwa pahali pa kutafuta, wakiwa na maskari wa bondeni na maskari wa KWS. Wakati walitoka huko tulirudi mpaka bondeni na hivi OCS akakubali kutuandikia OB. Akatupea OB, tukarudi nyumbani. Mande tena vijana tukatoka. Vijana wakakataa, walisema Mande tena waende watafute kwa kichaka. Vijana wakakataa. How comes tutaenda kutafuta kwa kichaka na Brayo alichukuliwa na KWS watu wakiona? Tunaenda kutafuta nini kwa kichaka? Vijana walikataa kuenda kwa kichaka tena.
Na haya matukio wakimshika Brian ilikuwa saa ngapi?
Saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi. Na before Brian ashikwe ulikuwa umemuona?
Ndio.
Alikuwa amevaa aje ama alikuwa aje?
Alivaa long ya skin tight ya black na t-shirt ya strip strip black na jacket ya black.
Na wewe vile ambavyo unajua mtu akishikwa na KWS nini hufanyika? Hebu tuelezee process ambayo unaweza kuwa unajua.
Wakishika mtu wanapelekanga police station, aidha Bondeni ama Central. Unaenda unapata mtu wako huko. Na mi tangu siku hiyo washike Brian nione wakimweka kwa gari sijaiona Brian, sijui kwenye walimpeleka na sijui kwenye ako.
Na uliweza kuwatambua wale watu ambao walimshika, uliweza kuwaona vizuri, uliweza kuwatambua?
Sikuwaona sura juu wakati nilifika niliona wanamvuruta na mguu na wameturn na nyuma wakienda. Hata nikajaribu kuwaita hawakugeuka wakiniangalia. Waliendelea kuenda mpaka wakafika kwa gari wakamweka urusha ndani ya gari.
Na ulijuaje ni maafisa wa KWS?
Walivaa uniform ya KWS officers na mara mingi ninawaonaga wakipatrol. Hata mnyama akikuja karibu na fence wanarudi wanamrudisha huko ndani. Nimekaa hapo miaka mingi ninawaonaga wakipatrol hapo kwa fence.
Na ulisema walimrusha kwenye gari, hiyo gari, hebu tuelezee vile gari ilikuwa ina.
Hiyo gari ilikuwa Land Rover ya green ya KWS officers.
Number plate uliweza kuona?
Sikuona number plate.
So, you know that is all.
Mimi nikiosha vyombo zangu
Carlos alitoka baada ya muda gani kutoka saa 4?
kutoka saa 4.
Carlos alitoka saa ngapi kutoka saa 4?
Saa hiyo saa 4 alitoka nje, ndio nikasikia akiitwa na mimi nikatoka nje.
Alikuwa anaitwa na nani?
Na Alex.
Na Alex. Kwa ile statement ambayo umeandika unasema aliitwa na John.
John ndio Alex, jina ni moja. Ni John na ndio anaitwa Alex Maina Nyaga.
Oh, okay. Na nini inaonyesha John na Alex ni one and the same person? Uko na karatasi yoyote kuonyesha kwamba John na Alex ni mtu mmoja mbele ya hii koti?
John ni mtu mmoja.
Ah, nakuuliza.
Sina karatasi ya kuonyesha, lakini John ni Alex ni mtu mmoja.
Oh, sawa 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 sawa. Unajua huyo Alex?
Namjua. Ni jirani yangu.
Ye ni jirani yako. Na anafanya kazi gani
Anakataa nyasi ndani ya game park.
ndani ya game park? Na huyo Alex ama so ni Alex ama ni John ndiye alikwambia? Acha tu ni John, ha?
John.
Okay. Kutoka kwako hadi pale ambapo tukio ilikuwa inaendelea ni umbali upi?
Si mbali. Juu nikitoka nje, hii ni fence na hii hapa ni kwenye naishi.
Na siulizi kutoka kwako hadi kwenye park, nauliza kutoka kwako hadi pale ambapo inasemekana Brian alikuwa anachapwa ama anashikwa ni umbali gani?
Si mbali, siwezi sema ni umbali gani, ni karibu. Nikitoka hivi napiga kona na ni pale kwa fence.
Kutoka ukiwa mahali hapo umesimama ni kama wapi? Ukiangalia huku
Ni huku nje tu. Nikitoka hivi napiga kona hapa na ni pale kwa fence.
fence ya ile koti, ni kwa ile fence ya koti ama ni kwa hizi miti ama ni wapi?
Ni hapo kwa choo, nikipiga kona hivi.
Ehe. Okay. Na unasema kwamba ulikuwa na ama uko na mguu ambao unakusumbua.
Si ndio?
Ilikuchukua muda gani kutoka hapo mahali unaishi hadi pale mahali ambapo tukio ilikuwa inaendelea?
Si kuangalia muda.
Approximately unaweza jua nilichukua muda dakika 2, dakika 5, dakika 10.
Ilichukua dakika 2 nitembee. Juu hao walienda mbio na mimi nikatembea nyuma yao.
Au maafisa wenye unasema kwamba walikuwa wanavuruga Brian, uliona wakimpiga?
Ndio.
Walikuwa wanampigia ndani ya park ama nje ya park?
Ndani ya park wakimvuruta na mguu. Wanamkanyaga kichwa waache kupiga nduru na wanamvuruta na mguu wakienda na yeye.
So walikuwa wanamvuruta mguu, kumaanisha mgongo ilikuwa chini.
Yeah. Ndio.
So alikuwa anavutwa
Alikuwa anavutwa na mguu na watu wawili.
na mguu. Okay. Unasema kutoka mahali ulikuwa na hiyo tukio ni about 50 meters, si mbali ambapo ulikuwa unaweza kushuhudia hiyo tukio, sivyo?
Si mbali.
Na hukuweza kuona afisa yeyote wa KWS kwa sura.
Singewaona juu walinipea mgongo na walikuwa na mask na wakavaa kofia, singewaona uso.
So kufikia leo hauwajui.
Siwajui, niliwaona hapa kotini.
Utawaonaje kotini na unasema haukuweza kuwaona hiyo wakati? Unajuaje wale ndio hawa?
Objection, Your Honor, argumentative.
Ni ushahidi wako kwamba haukuwaona, sivyo?
Sikuwaona sura, niliwaona mgongo.
Uliwaona mgongo, sivyo? Unaufahamu kwamba kulikuwa na identification parade ambayo ilifanywa? Kama ungeenda kwa hiyo identification parade, ungeweza kuwajua?
Ningewajua aje na sikuwaona sura?
Okay. Kumaanisha kufikia sasa haukuwa unajua ama hujawahi wajua, sababu hukuwaona, sivyo? Haya, umetoa ushahidi kwa koti hii kwamba KWS officers waliwasaidia kuweza kutafuta Brian ndani ya park, sivyo?
Ndio.
Ulikuwa kwa hiyo kikundi ambayo ilisaidia?
Mr. Oyugi alitukataza wanawake wawezi enda, sikuenda.
Nakuuliza, hukuenda.
Tulibaki kwa ofisi.
Kulikuwa na watu wengine ambao waliweza kujoin hiyo team kutoka side yako ili kuweza kutafuta Brian?
Ndio. Tulikuwa na vijana.
Kulikuwa na vijana. Na kama KWS Ingekuwa na nia mbaya, ingewakubalia kweli mwingie hata huko ndani?
Make the court. What will it be? An opinion?
Pardon, pardon,
A belief?
pardon, Your Honor.
What do you want me to the court on that? That is giving an opinion, a belief, or what will it be?
Oh, very well. The question I'm asking is, aya, ni kweli kwamba KWS waliweza kuwasaidia kutafuta Brian kwenye park?
Walipeleka wenye walienda kutafuta.
Ndio nauliza, ni kweli kwamba KWS iliwasaidia kutafuta Brian?
Walikaa kwa gari hawakutoka kutafuta. Vijana ndio waliingia kutafuta.
Kuna shahidi yeyote ambaye alikuwa kwenye hilo exercise ambaye umeita mbele ya hii koti kusema kwamba waliketi kwa gari ama
Hata kijana wangu alikuwa nao.
kijana wako alikuwa nao? Okay.
Lakini haya yote kwa nini haukuyaeleza ndani ya statement yako wakati ukirecord statement ukiwa polisi?
Niliyaeleza.
Uliyaeleza.